Kanisa linafanya mambo kinyume na dini, yani wanataka kueneza ushetani badala ya kusambaza neno la Mungu. Na kanisa hilo lipo nje ya mji kidogo. Baadhi ya mafadha walikuwa wakiendesha jambo hilo kisirisiri na kumpandikiza mimba binti mmoja ambaye anaitwa Sister Yulia, wakitarajia atazaa watoto wawili, mmoja ndio atakayekuwa mpinga Kristo. Kanisa linamuita fadha mmoja aitwaye Fox. Baada ya fadha huyo kufika huko, anakutana na vitu asivyovielewa na kuanza kupeleleza kutaka kujua nini kinaendelea kwenye kanisa hilo. Akishirikiana na fadha mwenzake, anakuja kugundua kuna jopo la mapadri linaendesha utaratibu wa kutoa sadaka za damu. Baada ya kuonekana, Father Fox anachomwa kisu cha tumbo, lakini anafanikiwa kuwafungia ndani, kisha anakimbia na kumchukua Sister Yulia pamoja na fadha mwenzake wakimbie kwenye sehemu hiyo. Lakini padri mmoja ambaye yeye ndo kiongozi alikuwa na jicho moja, anaanza kuwafukuzia ili kuwaua, kwani wamejua siri yao. Na pili, wamemchukua binti Yulia ambaye ni mjamzito na mtoto aliyepo tumboni ni muhimu sana kwao kwa sababu ndiye mpinga Kristo. Balaa linaanza hapo baada ya kutoroka, na wakiwa kwenye treni binti anajifungua watoto wawili na kanisa linawatafuta kwa hudi na uvumba ili kuwaua na kumpata mtoto huyo. Ukisikia hatari ndo hii hapo. Usiache kutazama movie hii, ni kali sana, na hii ni movie Swahili.